يا من يحب الله آنست الهدى لما اتبعت من المحبة أحمدا، وسألت أهل الذكر ذات بصيرة عما توارى من هداه وما بدا. يا حافظ القلب السليم من الهوى، يا مهرجان النور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu Waislam, kuhusiana na kusema aljumaa mubaraka au almubaraka, inajuzu haijuzu, au kusema hili ni suala la bid'a, hakuna msingi wowote wa kusema kauli hiyo. Fatwa hizi za kuwatia watu katika bid'a zinatoka na watu vichwa maji. Naam, kwa sababu ndugu Waislamu, tuelewe katika sheria kuna mlango mzima unaitwa mlango wa urf, kuna mlango mzima unaitwa mlango wa mubah. Wasomi wanaelewa kwamba milango hii, yani kuna vitu vinaruhusiwa, viko mbali kabisa, halali, haramu, wajib, makruh, haviko kabisa katika area hizo abadan. Sasa wao wanawatia watu katika bid'a kwa vitu ambavyo vinaingia katika milango hii ya urf na ibaha, wao ndio watu wa bid'a wenyewe. Naam, ndio watu wa bid'a. Kwa hivyo watu waendelee kufanya hili, ni jambo la kheri, kuulizana habari, kuulizana hali, kushtuana, kutakiana mema. Na hawa vijana hawa vichwa maji hawa huwa wanachukua mitelezo ya mashekhe zao, kwa sababu wana ghuluu sana na mashekhe zao. Wakishasema hata wawe wamekwenda mchomo, basi wao wako nyuma yao tu, summun bukmun umyun. Subhanallah, Allah tuongoze. Nakumbuka mara moja katika moja ya magurupu kuna kijana mmoja wa Kiwahabi anaitwa Muhammad Mafuta. Nilipambana naye kwa muda wa nusu saa takriban kumkinaisha kwamba inajuzu kusema Ramadhan Karim. Yeye anadai kwamba haiwezekani na haijuzu na ni bid'a kwa sababu Karim sio Ramadhan, Alkarim huwa Allah. Hasa huu ni uchache wa elimu na uchache wa ufahamu, na maalasafi shadid hawa kusema kweli katika mambo kama haya wanaokota okota mabakaya au mabaki ya mashekhe zao ambao wameenda mchomo tena vibaya sana. Yuko mmoja katika mashekhe zao anaitwa Sheikh Al-Uthaymin, yeye kalitaja swala hili na kalikemea na kwamba haijuzu, akasema alkalima Ramadan Karim, hili neno Ramadan Karim ghairu sahiha, sio sahihi, wa innama yuqalu, lakini inasemwa Ramadan Mubarak, Ramadhani ndiyo yenye kubarikiwa. Lianna Ramadhana laysa huwa alladhi yu'ti, kwa sababu Ramadhani sio ndiyo inayotoa, hata yakuna kariman, mpaka iitwe karim. Sasa subhanallah, mtu anaifahamu Kiarabu, hili ni jambo la kuliza na ni jambo la kuchekesha pia. Naam, kwa sababu neno karim halina maana ya kuwa mwenye kutoa tu, la. Mara nyingine Ramadhan, afwan, karim linakuja kwa maana ya kitu kilichokuwa na thamani. Naam, kuna mawe haya kama almasi, lulu, ambayo tanzanite, vitu hivi vina thamani, basi Waarabu wanaita al-ahjaru al-karima, yani ni mawe yenye thamani. Sasa ni ajabu mtu kuwa ni Mwarabu au anajua Kiarabu kisha akasema maneno kama haya. Katika Qur'ani yenyewe Allah anasema nini? Wa kunuzin wa maqamin karim, wa kunuzin wa maqamin, na sehemu karim zokuwa ni adhim. Sasa anakuja mtu ana kutoa nje kabisa katika ufahamu uliokusudiwa wa aya, wa hadithi, bali na wa lugha yenyewe. Lugha yenyewe inafanyiwa tahrif. Sasa ndugu Waislam, tuendelee Na pia tuendelee kuwafahamisha na kuwaelekeza na kuwaongoza. Tusifurahie kuwa wamepotea, wameingia katika milango ya bid'a, tukafurahia kwamba wabaki huko huko na wateseke fi dunya au fi akhirah. Kalla wa hasha. Kuna athari inasema, li an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun min ad-dunya wa ma fiha. Allah akakufanya wewe ni sababu ya kumwongoa mtu mmoja tu, basi ni bora kuliko dunia na vilivyomo vyote ndani yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sisi kwa hakika tunaombea ndugu zetu hawa na wengine ambao wako nje ya Uislamu, hasa Allah wote awahidi, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا من يحب الله آنست الهدى لما اتبعت من المحبة أحمدا، وسألت أهل الذكر ذات بصيرة عما توارى من هداه وما بدا. يا حافظ القلب السليم من الهوى، يا مهرجان النور.